Kina mama wengi sana leo wameinuka kiuchumi. Na kwa kuinuka wanawake kiuchumi, tumenogewa kiasi kwamba tukaacha majukumu ya muhimu ya malezi ya watoto na kutunza mume. Mama anarudi usiku amechoka, mume wake hawezi kuenjoy, watoto wake hawezi kuenjoy. Tutafute, lakini tujue kwamba tuna waume wanatuhitaji, tuna watoto wanatuhitaji. Wewe uliofanikiwa sana kuliko mume wako, mwambie Mungu akupe hekima na busara ili muishi kwa furaha. Kwa sababu mimi sioni kama naweza nikafurahi bila mume wangu.
Katika kuwa encourage, kupewa moyo wanawake au wamama kufanya kazi, inasemekana kwamba wamechukua nafasi za wanaume, yaani na hata vipato vyao viko juu kuliko vya wanaume baadhi. Na kutokana na hilo sasa wamebeba kama wao tena ndio wakubwa, yani wanachukua nafasi vichwa vya nyumba. Ni namna gani tunaweza tukawasaidia wamama kama hao?
Kwa kweli hiyo ni changamoto sana leo. Na unajua kwa nini wanawake wengi sana wameinuka kiuchumi? Niliwaambia juzi ile, kwa sababu mwanamke ana uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Ni mwajiriwa, mimi ni mkulima, sawa? Nalima, nauza, lakini mimi nafanya kazi, nafanya biashara, sawa sawa. Sasa wao wanaume walivyoumbwa jambo moja na labda apate mke wa kumsaidia, ndivyo tu walivyoumbwa hivyo na Mungu. Sasa hiyo changamoto ni kubwa sana leo. Wanawake wameinuka, na tatizo ni hili sasa kwamba mwanaume Biblia inasema ni kichwa. Na hili niwakumbushe sana vijana ambao hamjaoa. Unatakiwa uwe kichwa katika kila jambo. Jitahidi uwe kichwa katika kila jambo. Una diploma, mke wako naye ana diploma, katafute degree wewe, acha ujinga. Ameenda kutafuta, katafute masters ukiweza. Yaani namaanisha mwanaume jitahidi uwe juu. Na sio uwe juu kwamba lazima usome kuliko mkeo au lazima uwe na pesa kuliko mkeo. Ukishakuwa juu kiroho utakuwa umepata huyu mwanamke. Ukishakuwa juu kiroho utakuwa na tabia kama ya Yesu. Kwa hiyo utakuwa umepata huyu mwanamke. Sisi wanawake tunahitaji mwanaume mwenye tabia kama ya Yesu. Nimefanya biashara zangu, nimerudi nimechelewa. Wewe kwa vile unatoka tu kazini unarudi nyumbani, umerudi nyumbani kabla yangu, na hilo jambo wanaume wengi hawapendi, wengi kama sio wote, wengi hawapendi. Yaani anapenda akirudi nyumbani amkute mkewe, sivyo wanaume? Na ndio maana akirudi nyumbani cha kwanza anasemaje? Watoto wakimwamkia shikamoo baba, baba huwa anasemaje? Maraba, mama yuko wapi? Na ndio maana niliwaambia mimi mume wangu nilikuwa namkomesha sana. Nikimsikia unaenda kujificha, sasa tuone hiyo mama yuko wapi, atafanyaje? Wanaume wanapenda hivyo. Kwa hiyo sasa kama mimi nimerudi nimechelewa kutokana na biashara zangu, ile approach yako, maana watu tunaanzaga hapo. Mwanamke anarudi amechelewa. Sasa mwanaume anaona kama ameanza kumpanda. Unaona eh? Sasa anarudi anavyotaka nyumbani. Sasa ile approach ya baba ni lazima uwe na Yesu. Leo umechelewa baada ya kupumzika, lakini leo umechelewa sana sweetie. Magari yalikuwa shida. Basi napenda sana ukiwahi. Itakuwa ni vizuri kulikoni baba akianza kugomba. Si ndio? Akianza kufanya nini? Sasa umeanza kunipanda. Tazama muda unaorudi kwenye hii nyumba. Hii nyumba mimi ndiye mwanaume nimesema. Mwanaume huwa hasemi. Na ukiona mtu anaanza kusema hujui mimi ndio mwanaume, ujue ana kasoro, anataka kujificha nyuma. Kama uko hapa na unanisikiliza ni kwa sababu tu una shida. Mwanaume huwa hata haombi kuwa mwanaume, wala haombi kutiiwa, unajikuta tu umemtii. Na ndio maana nasisitiza mwanaume, acha Yesu akutawale. Aksi tabia ya Yesu. Kisha kuwa na tabia ya Yesu, mimi mkeo sina namna. Nitakuwa tu mke mwema, nitaaksi tabia yako, nitakuwa mpole, mnyenyekevu, mwenye kukutii. Kwa hiyo wanawake wengine sasa, wale ambao vichwa vimepinda yani, sasa anataka kuwa juu na afanye yale anayotaka yeye. Unatoka kwenye mstari. Na badala ya iko kipato kiwaletee baraka nyumbani, kinawaletea laana. Wanawake wengi sana waliofanikiwa bila kuwa na Yesu wanaleta faraka nyumbani, anamdharau mume wake. Na hapa niwakumbushe jambo. Ikiwa mama una kipato kikubwa kuliko Mumeo. Yesu anahitajika sana ili muweze kufanikiwa kuishi kwa furaha na umoja. Wanaweza wakaja ndugu wa mke au hata bila kuja, wanapiga simu. Halo binti yangu, hapa nyumbani lile banda la ng'ombe lile limebomoka. Kwa hiyo tulikuwa na shida kama ya 300,000 ili tuweze kulitengeneza tena. Sawa baba, nakutumia sasa hivi. Huyo ni mwanamke ambaye akili zake hazimo. Mwanamke mwenye akili, pesa anazo, lakini atamwambia baba yake, baba, tutajadili na mume wangu alafu nitakwambia. Baba atakasirika. Naye kama haelewi, lakini atakasirika kwa sababu amesomesha mtoto wake, si ndio eh? Lakini hivyo ndivyo namna tunavyojenga ndoa na kuleta umoja kwenye familia. Kaeni. Mume wangu, baba amenipigia simu, banda limefanya nini la ng'ombe limevunjika na mvua limebomoka. Kwa hiyo ameomba shilingi 300,000 mume wangu, unasemaje? Ah, ngoja tumtumie. Basi wewe mume wangu ndiye mtumie. Na hiyo mbinu ni nzuri kuliko mnavyofikiri. Ninyi ambao kila ndugu zako wakiomba pesa unawatumia wewe, hujui unachofanya. Mpe awatumie. Itafika mahali hawatakwambia wewe tena, watamwambia yule yule mwenyewe. Nilikuwa simuelewi mume wangu. Nilikuwa mdogo, nilikuwa sielewi anachofanya. Sasa ndio nimeelewa alikuwa anafanya nini. Mjengee mke wako kupendwa na ndugu zako. Anaomba dadako ana shida, unatuma mwenyewe. Mwambie wifi yako ana shida ya 20,000. Hebu mtumie 25,000 hapo. Ana shida elfu. Anaona inaingia. Anasema, ah, kaka na yeye si ameanza kutawaliwa. Sasa mpaka amwambie mkewe. Haijalishi, ndio umoja wenu huo. Mwisho wake atazoea kuombi wewe kitu. Kwa hiyo utawafanya mke wako apendwe nao ndugu zako, maana si hawana namna. Unajua ndio maana wanawake wengine wanachukiwa na ndugu wa mume, kwa sababu anaonekana pale kama anaziba tu riziki zao, yani hana faida zaidi, ameshawazalia watoto, sasa hana faida yoyote. Mume usimweke pembeni mke wako, muweke hapa katikati. Ndugu zako wajue kwamba bila huyu hakuna kitu. Kwa hiyo hawana namna, watafanya nini tu? Watampenda tu. Sasa turudi kwenye lile swali. Wanawake wakifanikiwa wanahitaji kuwa na Yesu. Unahitaji ujishushe. Mke mwema ni yule aliye mnyenyekevu na mtii. Na hiyo haiwezekani. Hakuna mwanamke duniani anayeweza kumtii na kumheshimu mume wake kama hamtii na kumheshimu Mungu wake aliyemuumba. Salama yetu wanawake ni kumpenda Yesu, kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Hiyo ndio salama ya kila mwanamke. Mwanamke akimpenda Yesu atapenda na kutii mume wake. Vivyo hivyo na mwanaume. Hakuna ujanja mwingine zaidi ya hapo, hakuna. Kwa sababu sisi wanadamu ndani yetu utii ulishaharibiwa na Adam pale katika bustani ya Eden alipoacha kumtii Mungu na kusikia sauti ya mkewe. Na hivyo wote hatuwezi. Sasa we mng'ang'anie Yesu akusaidie. Mwanamke umefanikiwa, usimwache mume wako pembeni. Na hata watu wasijue kama mume wako hana kitu. Kuna watu mwanamke amefanikiwa na dunia yote inajua kwamba mume hana kitu. Muinue mume wako hata watu wasijue. Na njia mojawapo ya kumuinua ni hii, kwamba yeye ndiye anafanya nini kama kichwa, ndiye anawatumia. Mmekaa kanisani michango, baba hawezi hata kusema sisi tutatoa hii, hata aandike kikaratasi, anajua mwenye nazo hayupo siku hiyo hajaandika. Hapana, mwache aandike alafu mtatoa. Tunahitaji kuwa wamoja katika kila nyanja, kwa sababu hata hivyo, kwani pesa ni za nini? Si ni za kuwafanya muishi kwa furaha ninyi, mke, mume na watoto. Basi ndio kazi yake. Akina mama wengi sana leo wameinuka kiuchumi. Na kwa kuinuka wanawake kiuchumi, tumenogewa kiasi kwamba tukaacha majukumu ya muhimu ya malezi ya watoto na kutunza mume. Mama anarudi usiku amechoka, mume wake hawezi kuenjoy, watoto wake hawezi kuenjoy. Tutafute, lakini tujue kwamba tuna waume wanatuhitaji, tuna watoto wanatuhitaji. Wewe uliofanikiwa sana kuliko mume wako, mwambie Mungu akupe hekima na busara ili muishi kwa furaha. Kwa sababu mimi sioni kama naweza nikafurahi bila mume wangu. Sijui mimi nina akili mbaya ndogo, yani sioni kama naweza kuenjoy maisha bila Urio, siwezi. Sioni, naona furaha yangu iko kwake. Sasa nitafurahi vipi bila yeye? Kwa hiyo hata kama ukiinuka kiasi gani. Na ndio maana sisi wanawake tuko hivi, niwaambie, na Mungu atusaidie. Mume wangu akininunulia gari, mimi mtu yeyote anaweza kupanda.
Hata pale mbele wanaume wanapanda, si ndio hivyo? Lakini wanaume hata kama gari ni lake, kanunua mwenyewe, hapa mbele anaruhusiwa kukaa mwanamke tu yeyote? Ugomvi wake uacha kabisa. Ni nani yule? Halafu mlikuwa mnatabasamu vizuri, mlikuwa mnacheka. Mwenzako anajua kuchombeza watu wacheke, we hujui. Si umeona tulivyo na shida wanawake? Maskini, Mungu atusaidie. Ndio maana watu wao wanauliza, kando ya shetani kumpa Hawa lile tunda, kumwambia hilo tunda kula, alimwambia na nini vingine? Hiyo ni siri. Sisi wanawake, hebu tumwambie Mungu atusaidie. Ndio maana huwa anasisitiza mwanamke uwe muombaji, ili vitabia vile vingine vile viishe, vitabia vya wivu wa kijinga kijinga uishe kabisa, uishe. Yaani unampangia mume wako watu wa kupanda kwenye gari, nani apande nani asipande. Kwa nini yule pale kila siku anapanda? Sasa labda kama wanapita njia moja wakitoka kanisani itakuwaje? Ndio maana anampa lifti. Lakini wanaume hawako hivyo. Wanaume kama wapo ni wachache sana anayeweza kuuliza ulimpandisha nani, si ndio? Hawana shida, wenyewe wanajiamini. Ila sisi, nani yule aliyepanda? Namuona leo ni wiki ya pili, unampandisha tu. Hapana, tusifanye hivyo.